Hamna kitu muhimu kama tarehe 27 Novemba watu wote kwenda kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Sitaki kueleza sana kwa sababu kwa nini na kila kitu, lakini kama ambavyo tumesema awali, viongozi wa dini wanatusaidia sana, lakini pia viongozi wa serikali za mitaa wanatusaidia sana huko chini kwenye maisha yetu. Kuna migogoro mingi sana ya ndoa wanasikiliza kule. Kuna mambo mengi yale, huyu kamuibia mwenzake kuku, kaiba sijui nini, kule wanayamaliza. Kama yote yangekuja mahakamani, hakuna mahakama ingeweza kusikiliza mambo yote haya. Lakini kuna usuluhishi mwingi unaofanyika katika jamii unamalizwa kule chini na viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kuna masuala mbalimbali ya kuuziana mali, kudhaminiana na kadhalika. Haya yote yanamalizwa kule kwenye serikali ya mtaa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa serikali ya mitaa ni kama damu katika maisha ya binadamu. Ni mwili wetu sisi unahitaji serikali ya mitaa, maisha yetu sisi yanahitaji serikali ya mitaa. Sasa tunapochagua tunachagua watu watakaotuongoza kwa miaka 5 katika maisha yetu. Tunachagua walio bora. Tusije tukafika mahali tukaacha kuchagua wakachukuliwa watu wasiofaa, alafu tunaanza kusema kwamba shida zetu sisi hatuwezi kupeleka kwa kiongozi wa serikali ya mtaa.
Kwa hiyo kiongozi yeyote aliyechaguliwa kwa vitendo, kwa kushiriki vitendo vya rushwa, akishachaguliwa hata hangaika na shida za wananchi. Hizo shida za wananchi tunazoziongelea, tunapambana, serikali yote duniani inapambana kuzitatua, hazitatatulika. Kiongozi yote mla rushwa, la kwanza atawaza, akishaingia mamlakani atawaza kutimiza takwa lake. Takwa lake ni kurudisha. Naomba nirudia. Atawaza kurudisha kile pale alipotoa, na sio tu alipotoa, kwa sababu alikopa, kwa hiyo anataka kurudisha zaidi. Kwa hiyo tuone athari ya vitendo vya rushwa au kuchagua viongozi ambao ni wala rushwa.
Sisi ni waombeaji, lakini pia ni wafundishaji. Kwa hiyo tunaombea huo mchakato mzima uweze kufanyika vizuri, na kwa kuwa unahusisha vyama vingi, tunaomba msimamizi wa uchaguzi uhakikishe kwamba uchaguzi unaenda vizuri, na sisi tunapenda nchi yetu iwe na amani. Amani ndio msingi mkubwa wa kuishi maisha yaliyo bora, lakini pia kwenye uchaguzi kuwe na haki. Tunaomba kwa sababu nchi nyingi ambazo zimeharibu, zimejikuta zinaishi vibaya, na sisi tunaamini kwamba tukifanya vema, tukiendesha uchaguzi wa haki na amani, nchi yetu itakuwa na misingi bora na tutaendelea kuwa vizuri.
Uchaguzi ni mali ya wananchi, ni mali yao. Wananchi wakiupuuza ni sawasawa na kugeuzia mgogo kwenye moto, baada ya muda watauguza majeraha. Tutoke hapa tuende tukahamasisha wananchi washiriki kwenye kujiandikisha, washiriki kwenye mikutano ya kampeni, wawapime wagombea wao, washiriki kwenye kupiga kura. Hicho ndicho chanzo cha msingi sana. Tukitembea hapa na malalamiko, kwanza malalamiko yanaondoa ufanisi. Yaani ukishaanza kulalamika, hata familia inalalamika, huwa inaondoa ufanisi. Tafakari, chukua hatua. Tuna imani sisi na wasimamizi wote kila kona. Tuna imani na wazee wetu, viongozi wetu wa dini, tuna imani na wananchi kwa ujumla. Mtashirikiana nasi kwa pamoja, viongozi wa chama vya siasa, tutafanya siasa safi, hatutomtukana mtu, tutafanya kile ambacho wasimamizi wa uchaguzi watatuelekeza. Niwaombe wazee wangu viongozi wa dini muendelee kutuombea.
Tunaingia kwenye uchaguzi, tunategemea haki. Tunategemea haki katika nyanja zote, kuanzia uteuzi wa wagombea, kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, kuanzia uchukuaji wa fomu na urejeshaji wake na kuteuliwa kwa wagombea, lakini kubwa zaidi kwenye kutangazwa mshindi. Atakayeshinda ndiyo ambaye atangazwa.
Na huu mwongozo viongozi wa vyama vya siasa mtapewa ili tuuzingatie, kwa sababu kama kiongozi wetu wa nchi ambavyo amekuja na falsafa yake ya 4R, Ile 4R tunakwenda kuionyesha kwenye uchaguzi huu unakwenda kuwa wa haki. Tushirikishane, tuwaelimishe watu wetu, wagombea wajitokeze kama rai ilivyotolewa.
Tunaelekea kwenye mikutano mbalimbali ya vyama vya siasa kwa ajili ya mchakato huu wa uchaguzi. Tunataka uchaguzi wa kistaarabu, mikutano isiyokuwa na vurugu. Natoa wito tujitahidi sisi viongozi wa siasa kuwamudu wafuasi wetu. Sisi kama jeshi la polisi tutawapa ushirikiano viongozi wa siasa.